Commitment of fund ndio sheria inavyosema. Tukusanye, tufanye matumizi.
Tarehe 24 mwezi wa 11 2018 Mheshimiwa DC alitoa mapendekezo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mnapofanya miradi ya maendeleo mkumbuke kuingiza kwenye bajeti zetu. Kwa mfano swala la mapambano ya malaria, tutenge fedha kwa ajili ya kununua viuatilifu vya malaria. Alafu pia alitoa wazo pia kwamba ni vizuri sasa hivi sasa tuangalie kama tunaweza kuanza kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa dampo la Subira, dampo la takataka. Alisema tuingize katika mpango wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wakati ulitu advise na tulifurahi sana kwamba kupitia wakuu wa idara mbalimbali na kupitia makusanyo, watakayefanya vizuri wapongezwe, watakayefanya vibaya wasipongezwe, lakini waambiwe kwa nini mmefanya vibaya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya majukumu 34 ya kamati ya fedha na uongozi, jukumu namba 8 ni kuhakikisha kamati hii inatoa changamoto ya kutatua ya kuibua vyanzo vipya vya mapato. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tuna kota ya pili na zimepita kamati mbalimbali za fedha. Nilikuwa niombe sasa kwa heshima kwamba kila kamati sasa inaingia kwenye kamati ya fedha ionyeshe uhai nini imefanya katika kipindi chake, tuipongeze.
Kwa sababu hali ya majengo yetu huko mitaani ni mbaya sana na mengi yameshaanza kuharibika kabisa. Kwa hiyo naomba nishauri kamati ya fedha iangalie uwezekano wa kufanya jambo hilo. Na mimi nilishawahi kuwa kwenye nafasi ya udiwani wa kipindi cha nyuma. Tuliwahi kufanya hivyo wakati tunajenga sekondari zetu za kata. Karibu kila kata ilikuwa ina sekondari. Hatima yake tukawa na majengo mengi wakati mmoja. Tulifanya utaratibu na tulifanikisha, tuliokoa majengo yote. Baadaye tukawa tunawalipa taratibu kupitia makusanyo yetu ya ndani.
Siku hizi tunadaiwa madeni ya nyuma kabla ya serikali haijaweka utaratibu mpya wa kudhibiti madeni. Kwa hivi tunatakiwa tu kama mlivyosema kwamba tukae hapa wote kwa pamoja tufanye kazi ya kutafuta vyanzo vya mapato ili manispaa yetu tuishi kwa amani, ili manispaa yetu iendelee. Lakini kwa kweli kukopa nje ya ulicho nacho haitakiwi. Una pesa unafanya kazi.
Kwa maana sasa, kwa sababu mwenyekiti na katibu wako watumishi hapa, ile hotuba wao wanaweza kuipata kwa namna yote. Kumtuma naibu tunatuma, maana tunatumana kisiasa. Kwa hiyo tunaagiza, tunataka kikao cha aina hiyo kama baraza, sio kwa maana kwamba sasa tutaileta tuwekee mpango kazi. Hatuko sawa, na mkuu wa mkoa amesema hatuko sawa, hakuna mpango kazi. Tunatakiwa tukae tuwe sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mlata, mimi namuunga mkono na madiwani, sisi tunaagiza kama baraza, tunakuagiza wewe mwenyekiti wetu, mstahiki meya wetu, kwamba tunaitaka ile hotuba na tunataka tukae kwa sura ya kujijenga katika umoja zaidi. Asante mwenyekiti.
Mimi nilikuwa nimeandika hii pepa mwenyekiti, nikiorodhesha mazungumzo tuliyofanya kule Dodoma, ushauri uliotolewa, mbinu ambazo wanafanya wenzetu ziko hapa. Hata nikisoma hapo utashangaa kwamba hizi zingeweza kutusaidia sana kama tunaweza kuziimplement tangu kipindi kile, tungekuwa tuko mbali. Lakini hatufanyii kazi. Sisi sijui tatizo liko wapi, tunakwama wapi hasa kuchukua hatua. Mimi najua kwa mfano inapotokea issue imeibuliwa kwamba labda kuna tuhuma sehemu, tume ikishaundwa na mkoa ikija hapa, gharama inayolipwa ni halmashauri. Halmashauri inaingia gharama kulipia hizo tume zote, fedha zote zinalipwa na halmashauri. Sasa niambie, sasa hizi fedha ambazo zinalipwa na halmashauri kwa sababu ya tuhuma mbalimbali na zinazotokana na watu kukosa tu kukaa kwa amani na kukosa maelewano, zinatupa hasara. Fedha ambazo tunaweza kutumia kwa kufanya mambo mengine tunatumia kulipa tume.
Kamati ya ujenzi inaangalia namna gani, au tuseme imekuwa kuwaje katika zile ramani.
Tumeidhinisha.
Vibanda ni vingi, masoko yafanyiki biashara, mtu dukani anauza mpaka tangawizi, mpaka pilipili. Sasa hivi hii uchumi manispaa itapatapataje kuhusu ya masoko yetu?
Inaonekana kuna watu wameruhusiwa kuendeleza kujenga mahali ambapo huko nyuma tulikataa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri tukatafakari na kuona wenzetu wanatumia vibaya sasa nafasi zile, baada ya kuambiwa sasa wanawajibika kwa katibu mkuu badala kwenye baraza, licha ya kuwa hapa bado tunaitwa kamati ya mipango miji, mazingira na ujenzi. Sasa hii mipango miji ni kama tunaonewa tu.
Kimsingi kuna wao sasa wanajitawala, wanafanya wanayoyataka, na hii inatupaka matope sasa kama
Trend ya mapato, kuna increase kwenye mapato naiona. Hatujawahi kushuka. Tunapanda sana sana kwenye vyanzo vilivyotolewa kwa in totality. Lakini kama mmefuatilia budget ya juzi, kamati ya fedha iliyopita hii iliyopo, katika hicho kipengele unachosema mapendekezo ya vitega uchumi, tulijibu hapo, tumependekeza vitega uchumi vitatu. Parking ya malori nafikiri tuliweka hapo, sio? Complex ya kule Msufini na majumba ya mikutano kule kunakouzwa mbao. Haya ndio tumefanya kamati ya fedha.